Kwenye chumba cha somo na leo nataka nikukumbushe we mzazi mlezi, wakati unafanya mazungumzo na mtoto wako, miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kumsihi sana na kumkumbusha sana kwenye zile pilikapilika zake, basi asisahau kwamba utajiri wa kwanza ambao anatakiwa kuutafuta ama utajiri wa kwanza ambao anatakiwa kuhakikisha kwamba anaulinda ni afya yake.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Afya jamani.
Unajua Yusta, samahani, naomba nikukatishe juzi hapa
Hey. Mm. Mm.
kidogo, ndakwambia baadaye ni nani. Alishika nyadhifa mbalimbali lakini alikuwa na hela sana.
Mhm.
Sasa pale tulivyoenda kumuona tunapiga piga naye story, akasemaje? Akasema kwanza anakusalimia pia kwamba anawafuatilia mnafanya vizuri, lakini akasema hakuna starehe nzuri duniani, hata hiyo pombe haioni ndani, hakuna starehe nzuri duniani kama ukizeeka ukiwa na afya yako nzuri.
Mm. Mm.
Ukifikiria hivyo,
Mm.
oya oya
Unajua anasema hivyo, umekutana na huyo mzee na ana sababu zake za kwa nini amekwambia hivyo. Na mimi hapa nataka nikukumbushe wewe mzazi ambaye mara nyingi ukikaa na mtoto wako unamwambia vitu vingi kwamba mwanangu chakalika, mwanangu fanya vile, mwanangu angalia watu, mwanangu sijui hivi, mwanangu hivi, lakini unasahau kumwambia kwamba katika hayo yote kitu cha kwanza, utajiri wa kwanza ambao anatakiwa kuutafuta na akiupata anatakiwa kuutunza, basi ni afya. Endapo hiyo afya yake itatetereka, endapo hiyo afya hatakuwa nayo, habari yake imeishia hapo.
Ndio. Kwa hiyo Yusta, unataka kuniambia kwamba mfano labda nikawa na hela, mfano nimelipwa mshahara, si ndio? Ule mshahara hauwezi kusolve matatizo yangu. Cha kufanya pale nile mshahara wote ili nisiweze kuendelea kuhangaika nikiwa na afya mgogoro.
Yangu we.
Kwa sababu angalau ule ukiwa kidogo na afya imesimama.
Asante.
Ndio.
Hapo kwenye kula umeenda pale napopataka.
Naam.
Hapo kwenye kula unakula nini?
Vitu vyenye afya.
Vipi?
Kuna masandwich pale.
Umeona?
Ndio.
Ehe.
Pale pale fulani hivi vile ambavyo ninavyovizungumziaga vile mapotato unatengenezewa na Greek salad.
Ehe, vile mashuko tatu. Ehe.
Greek salad hiyo ina vitu yani vitu vyenyewe yani.
Mhm.
Ambapo ukienda pale juu pale unauziwa 300,000. Mshahara wako ni 300,000.
Mhm.
Kula hiyo.
Umeisha hapo.
Ndio.
Sasa kwenye afya hiyo, Nyota amegusa kitu muhimu sana kwenye swala la kula. Mara nyingi huwa tunawaita wataalamu wa afya hapa, huwa tunazungumza nao, na ni Jumatatu tu tumetoka kuzungumza hapa na Dr. Shaima kuhusiana na magonjwa ambayo yani hayana dalili ya moja kwa moja, lakini pindi unapokuja kugundua yanakuwa tayari yameshakuumiza, yameshakushambulia.
Oh yeah.
Na ukiangalia asilimia kubwa ya hayo magonjwa ni namna ambavyo vile tunaishi, lakini katika kuishi asilimia kubwa ni namna ya ulaji. Watu wengi tupo kwenye pilikapilika za kuhakikisha tunapata hela, lakini tunajisahau kwenye swala la kula inavyotakiwa.
Hatuishi.
Tunaamini kwamba vile tunavyokula ndivyo tunakula vizuri. Hatupati muda wa kupanga chakula, yani nachotakiwa kula. Lakini tunakula ili mradi tu kwamba tumbo lisiwe tupu. Unakula ili mradi tu kwamba usipate ile kizunguzungu cha njaa ukaanguka. Lakini huku unayakusanya maradhi ambayo kesho kesho kutwa hata hizo fedha ambazo utakuwa nazo bado zisikutoshe. Utaondoka na hizo fedha ukaziacha. Lakini endapo utakuwa na afya iliyo njema, utajikuta basi unafurahia ule utajiri mwingine sasa baada ya kuwa na huu utajiri afya. Leo watu awali vizuri. Angalia vijana namna ambavyo wanakula. Yaani wengine mfumo umebadilika, badala ya kula chakula sasa wanakula dawa badala ya chakula. Kwa sababu gani? Kuna sehemu huku walifanya uzembe. Kapata pesa leo, anaamini kula hivyo vyakula ambavyo vina mafuta mengi ndio ulaji. Anakula vyakula ambavyo yani viko packed, vile ambavyo yani vimeshatengenezwa, vimeshaikuwa vitu kuhifadhiwa ili vikae muda mrefu visije vikaharibika. Anajua kwamba hayo ndio maisha, nimejipata. Nataka nikukumbushe ile tulivyokuwa tunaelekea 9 Disemba. Tuliona kwenye platform za mitandao ya kijamii watu wakifanya manunuzi ya vyakula mbalimbali. Kama kuna kitu Nyota utakuwa umegundua, angalia aina ya vyakula ambavyo watu walikuwa wananunua. Mimi niligundua watu wengi wanakula vibaya na wakidhani kwamba wanakula vizuri. Angalia mafriji yao, vitu ambavyo walikuwa wamejaza Kwenye yale mafriji, wenyewe wakiamini kwamba ni vyakula na ndivyo inavyotakiwa kula. Wewe rejea tu kwenye zile video utaona.
Niko vitu aliweka na nini? Aliweka vitunguu.
Yaani kuna watu wanakula vibaya. Mtu kaenda kajaza hapo makorokoro kibao, yani hapo, yani makorokoro kibao ambayo yeye anaona sasa kwamba hivi ndivyo maisha na hivi ndivyo nimejipata. Anasahau pale kuna sukari za kutosha. Anaenda kuyatumbukiza. Anasahau pale kuna saratani za kutosha. Lakini jamii inaamini kwamba kula katika mtindo ule ndio vyakula.
Sasa kwa yule mtu ambaye labda alienda kununua labda nyanya ya kopo, kitunguu cha kopo, akanunua labda kuku wa kupaki wale and stuff. Wale si wa vitu si vile vile, sema tu vimeongezewa vitu ili mradi tu vikae kwa muda mrefu.
Na kwa nini ukiongezea ili kikae kwa muda mrefu wakati nature yake kinatakiwa kikae kwa muda fulani?
Ndio maana umezungumza hapo kwamba ilikuwa ni kipindi hicho walivyofanya hivyo. So walivyonunua na kuweka, ina maana kwamba ile ni emergency.
Yaani kwa sababu yani wengi waliofanya vile ni hawana utaratibu, lakini wenye utaratibu ukienda ndani kwao unakutana na hivyo vitu.
Kwa sababu gani? Hata ambao hatukununua hizo nyanya za kopo, nyumbani tulitumia mfumo wa kutengeneza nyanya ili ikae kama ile, ambapo tuliweka vitu vile vile. Unaweka sijui zile, kwanza ni ilichemshwa, baada ya hapo ikasagwa, baada ya hapo ikawekwa, yeah, ndio.
Uliweka nini? Unachemsha afu unasaga. We naye. Unachemsha afu unasaga. Nyanya hiyo. Ha, hiyo ni kiboko.
Baada ya hapo ikawekwa,
So unasaga afu unachemsha.
ai, ndio hivyo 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 hivyo, uko sahihi.
Sawa, tuendelee. Tuendelee.
Baada ya hapo ikawekwa ile ni wanaitaje ile vinegar ile,
Wewe ukaweka vinegar. Kuna wengine wanaweka sodium.
ikawekwa hivyo hizo.
Ambapo huko kwenye kuweka sasa hakuna watu wenye hiyo taaluma, 99% hawana taaluma ya uchanganyaji.
Lakini dhumuni lake you see?
Dhumuni lake ni ikae muda mrefu. Wakati huo anatia madhara.
So that is emergency.
Sio hiyo emergency sasa ndio inakupeleka kwenye hiyo changamoto. Yaani wakati huo umeshapata saratani, umeshapata kisukari, umeshapata na maradhi mengine ambayo daktari aliainisha juzi, haita eti yale maradhi hayataogopa kuingia kwenye mwili wako kwa sababu ulikuwa na emergency. Maradhi yatakushambulia tu. Yaani wewe kuchukua eti kwamba kusema hii inafanya hivi kwa sababu eti kuna dharura fulani. Yale maradhi wala hayakai pembeni eti kwa sababu tusimshambulie huyu mwanadamu eti kwa sababu ana dharura. Wewe unakunywa pombe eti kwa sababu na stress. Figo isipate shida, eti figo iseme hapana bwana tumwacheni binadamu ana stress.
Hivi unaijua ile chemical ambayo inayotumika kugandisha vitu kwenye fridge?
Sijui.
Nitaifuatilia zaidi. Lakini I think mpaka unaweza kuweka chakula kwenye
Kwenye yako ka process alikuja akazungumza Profesa Janabi na akasema kabisa jinsi ambavyo kipolo, tena akatolea mfano wa kipolo cha wali ambao ule wali mchele wako umeupika mwenyewe kwamba ulivyokaa vile ina maana ile sukari imefanya nini? Imepungua. Kwa hiyo bado hatujapata taarifa kutoka kwa wataalamu kwamba yani kuhifadhi chakula kwenye friji pengine ambacho kimeshapikwa, ukiachana na vile ambavyo vimekuwa packed na kemikali ambazo hatujui madhara yake baadaye yanakuja kuonekana. Usalama tumeshauona kwa wataalamu ambao wametuhakikishia na tunawaamini. Sijui unaelewa vizuri. Lakini leo ukienda muulize mtu kuanzia asubuhi, yani kutana na mwanapilika pilika mmoja hapo, muulize kuanzia asubuhi mpaka jioni kala nini? Alafu urudi sasa kwenye ile namna ambayo mtu anatakiwa kula. Hiyo ni moja kwenye kipengele cha kula katika upande wa afya. Lakini kuna swala la kufanya mazoezi. Yaani imefikia hatua kwenye jamii wakimwona mtu anafanya mazoezi ni kama vile anaringa, anajifanya.
Anauza sura kwenye mahorofa mawili posta pale. Pale bwana inasadikika bwana kuna changamoto kidogo kwenye lifti.
Lifti.
Sawa eh? Alafu ofisi yake ni ya 30 na kitu juu kule. Nikamwambia kwani hiyo si kind of mazoezi? Na huwa unalalamika kwamba oh bwana mimi ikifika mwezi wa 4 tu naanza mazoezi rasmi gym.
Mazoezi.
Nikamwambia ndio umeanza mazoezi rasmi? Hamna yale bwana, sio mazoezi yale. Mimi naumia, nafanyaje?
Ni mateso.
Kind of mazoezi.
Na hicho ndio watu kinachofanya yani kujiendekeza, kujidekeza. Sijui unaelewa vizuri.
Pandisha ngazi hizo.
Yaani kwenye jamii kwanza nataka tutoe huu mtazamo kwenye jamii. Yani sasa hivi nyota mfano hapo mtaani kwako watu wakikuona unafanya mazoezi sasa mshikaji anajikuta kajipata mijimjim nini. Yaani anajiona maisha kayapatia. Kisa wewe unajiweka Fiti kwenye mwili wako. Hamna lolote. Wana harakati zao tu huko gym, basi unasema wanaenda kufanya mazoezi.
Wanataka madem nini fresh
Hakuna lolote, wana vitu vyao wanavyovihangaikia. Lakini wewe usiache kumsisitiza. Tukirudi zamani, wakati ule shuleni tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka. Lakini sasa hivi nimeona tu ni shule moja tena, sijui huko ni mkoani, niliona video hiyo ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Bado wana hiyo system ya kukimbia mchaka mchaka.
Mchaka mchaka. I think
Na ile ilikopo inafanya nyota kama shuleni kwenu mlikopo mnakimbia mchaka mchaka, utakumbuka. Yaani ulikuwa ukiingia darasani vile namna unakuwa active.
unakuwa active.
Lakini sasa hivi hamna mambo ya mchaka mchaka kwenye shule nyingi.
Nafikiri zamani mikoani, mfano wewe umesoma mkoani, mimi hapa pia nimesoma mkoani, sekondari nimesoma Mawelewele pale Iringa.
Mawelewele napafahamu.
Ukiangalia pale pako mbali na nyumba za watu, yani mbali sana.
Oh yes.
It means wanafahamu huyu mtoto mpaka anatoka kwao anafika hapa
Ala, ehe.
daladala. So ni wana target. I think wao pia waliangalia, okay, tukifanya hivi, tukiziweka shule mbali kidogo na makazi ya watu, itawasaidia watu hawa sasa kufanya mazoezi wawe active kwa zile shule.
Vigonjwa gonjwa vilikopo hakuna wakati ule, lakini leo kaangalie, leo unakutana kuna mtoto ana kisukari, leo unakutana kuna mtoto ana shinikizo la damu, leo unakutana kuna mtoto ana shida ya kupumua. Ukija kuangalia huku daktari akija kufanya huku uchunguzi, unakutana ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha ni watu wanaishi mfumo bwete, yani watu wamejiendekeza. Yani mtoto kukimbia ni kitoto tu kukimbia pale, yani hakawezi.
Hatari mtaani kwetu pale, si unajua ni vigetigeti vingi, alafu ukipita hivyo.
Ndio.
Sasa kuna mtoto mmoja alinisalimia shikamo, nikamwangalia mambo kwa sababu niliona sistahili kupokea shikamo yake according to umri wake, kwa nilivyomkadiria. Ni mdada fulani hivi kasimama kweli kweli. Hasa nilichokuja kushtuka, kuna siku natoka nyumbani namuona kavaa nguo za shule za primary, ana mwili mkubwa Yusta, haki ya Mungu, kavaa nguo za shule za primary, unasema
Ndio. Hatari.
okay.
Hatari sana. Aliwahi hata kuzungumza hapa Profesa Janabi akasema jamani, sasa hivi wazazi tunakuta wakati ule yuko ni mkurugenzi wa Muhimbili. Alizungumza kwamba utakuta mzazi kajifungua mtoto ana kilo 5, utaona jamaa zake wakija, mashallah, mtoto mzuri sijui nini. Hilo ni tatizo. Sio kitu cha kufurahia, na hili tatizo ni amelipata kuanzia huko kwa mama kwenye ulaji. Lakini pia kitu kingine swala la kulala.
Kulala tena jamaa, kulala vipi?
Kupumzika. Hey. Nyota sasa hivi watu wana vimiemko miemko vya hatari. Hawalali muda wa kutosha. Yaani ukilala kupitiliza ni tatizo, ukijinyima usingizi pia ni tatizo. Watu wana changamoto, nakwambia kitu kidogo huko watu kwenye makazini watu washalipuka.
Kapaniki.
Kwa sababu gani? Akili haijapata muda wa kupumzika, mwili haujapumzika, kachoka muda wote yuko moto.
Inawezekana yule kakako ana zile hasira kwa sababu ya kwenda kulala.
Sasa usingizi, usingizi.
Sema zile hasira too much.
Nakwambia usingizi.
Anatetemeka.
Wewe usingizi nyota. Usingizi. Wewe mfuatilie vizuri. Alali muda wa kutosha yule.
Yule halali.
Sasa wewe mtu unalala saa 1. Mtu unalala saa 2.
Au haulali kabisa.
Au haulali kabisa wewe mtu ngingi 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 ngingi.
Na hela zenyewe upati. Maana
Utakuja kufa nakwambia, utakuja kufa nakwambia na huo, yani utajiri afya umekosa, utajiri pesa umekosa. Unakuja kufa. Papo umeanguka ghafla. Haina shida. Sisi tunasema mshikaji sema alikuwa halalagi. Yani oya, alikuwa halali sema alikuwa anajitesa. Afu maisha yake ndo haya. Maiti yani marehemu aseme, lakini tutakusema kwenye hizo harakati, kwenye hizo pilika pilika wanazoziendea, wakumbuke kula inavyotakiwa, wakumbuke kufanya mazoezi, wakumbuke kulala kwa ule muda unaotakiwa, na wasilale sana, kwa sababu pia ukilala sana nao pia ni shida. Mtu analala saa 10. Mtu analala saa 12. Mtu analala saa 9, wakati umeambiwa ulale tu saa 8. Sasa mtu analala saa 2. Mtu analala saa 3, mtu analala saa 4. Alafu kesho nataka ukawe active kwenye kazi za watu.
Wapi?
Ukipewa kimemo unamwona bosi kama vile ni mnoko.
Nani kasema?
Ukiitwa kwenye vikao unaona kama vile wanakuzingua, wanakugandaganda. Oh, mimi naharakia maisha. Haina shida, harakia. Waambieni watoto wenu. Wewe kuna mimi nakumbuka kuna mmoja huyu alikuwa anatoka club afu anakuja ofisini. Akikaa pale kwenye kikao kasinzia. Akuta oh, mimi ana usiniige. Wapi? Tulimpoteza kijana mdogo tu.
Yule.
Lala. Lakini pia afya yake angalie na aina ya marafiki, vile vitu pia anavyokunywa. Jamani, kuna watu ni wanakunywa kuliko kula. Na wanavyokunywa bora anywe maji basi. Wanakunywa vilevi jamani, vinakwenda kuwaharibu afya zao kwenye hatari. Si nilikwambia kuna ndio utajiri, yani huo ndio utajiri wa kwanza. Kama wewe kuna watu wana pesa ziko huko lakini wako na maradhi na zile pesa hazifai.
Dar es Salaam hii Houston, kwa vijana mbaya zaidi, Dar es Salaam unaweza ukalewa lakini usipewe hela ya chakula.
Ai, hivi kwa nini?
Kwa nini upewe hiyo?
Si wanataka kukuua watu hawakutakii mema.
No, hiyo ndio nature ya Dar es Salaam unaweza ukalewa vizuri kabisa lakini usipewe hela ya chakula na unalewa bure.
Kushiba ndo mtihani.
Fresh kabisa. Kushiba ni mtihani. Hasa kama una akili timamu, unawaza kabisa hawa sio marafiki, hawa ni wauaji.
Tena wewe mtu anakunywesha tu kula uli.
Umeelewa shughuli eh? Anakunywesha vizuri na ikiwezekana anaweza kukutafutia usafiri ufike nyumbani vizuri kabisa, lakini sio msosi na sio michongo pia.
Jamani, na ushtuki.
Uko zako tu poa, yani baada ya fresh mwanangu. Shega mwanangu, kweli noma sana. Haya.
Ushaandasika hapo.
Sawa.
Ushafika zako huko ulipotaka kufika kimawazo. Jamani, ongea
Hiyo shetani mbaya. Yaani da sio pombe tu.
shetani mwacheni. Hamna, msimsikilize shetani mwacheni.
Mpaka hawa watu wanaotumia miili yao kama biashara. Anakununulia pia. Hey!
Kweli?
Upewi mchongo. We mchongo wako ni hiyo tu.
Better day.
Chumba cha somo. Chumba cha somo.